Ni nje ya dimba la Ali Hassan Mwinyi Tabora, wenye Simba yao wamefika, wenye kuipenda Simba wapo hapa, nami nakutana na Hasani Mlete Mzungu, yupo hapa nje ya dimba hili la Ali Hassan Mwinyi Tabora. Ali Hassan Mwinyi Tabora tayari imependeza kwa rangi nyekundu na nyeupe. Mlete Mzungu,
Niko fresh, mambo poa, niko fresh, niko katika uwanja wa Tabora hapa kama unavyoona kumeshakuja, kumeshakucha.
mambo vipi? Pamekucha.
Make sijawahi nishakuja mara kibao hapa Tabora, lakini sijawahi kuona hali kama hii kwa Tabora kulivyochangamka baada ya kusubiria mechi ya Tabora United pamoja na Simba Sports Club.
Okay.
Tabora imechangamka vibaya mno. Kama unavyoona asubuhi, saizi ni saa 3, lakini watu ni kibao na watu wamejaa, watu washakata tiketi, wanasubiri tu mageti yafunguliwe, watu waanze kuingia uwanjani. Kwa hiyo inaonekana leo watu wa Tabora wengi mechi hii wanaitaka vibaya mno.
Kwa upande wako wewe Hassan Mzungu, mechi hii unaitaka vibaya mno.
Vibaya mno. Sisi slogan yetu safari hii, kila mechi tunayocheza nayo tunataka pointi 3. Kila mechi tunayocheza nayo Simba Sports Club safari hii tunataka point 3. Mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ni ngumu vibaya mno kutokana na timu ya Tabora ina wachezaji wazuri, imejipanga msimu huu na imewahi kupiga vigogo vya nchi hii, kama imeshampiga Yanga Dar es Salaam, imekuja hapa Azamu kachukua zake za kutosha, na wao wamejipanga, wamejizatiti kwa kumfunga mnyama. Lakini sisi tumetoka Dar es Salaam tumefika hapa, tumesema tunahitaji point 3, yani iwe isiwe, tumeingia miguu yote miwili, tumekuja tuko kamili, wachezaji wetu wamejipanga, viongozi wetu wamejipanga, tunahitaji point 3.
Kwa upande wako ukiangalia mwendelezo ama mwenendo wa Tabora United na vile ambavyo msemaji wao alitamba kwamba mwisho wenu ilikuwa ni kwenye Tabora ambayo ilikuwa inajitafuta pale KMC Complex, hii ambayo imejipata, la haula wala quwwata illa billahi. Kazi mnayo leo, Mlete Mzungu.
Kazi tunayo, sina hofu, kazi tunayo.
Una hofu? Lakini kazi unakubali mna, lakini huna hofu.
Sina hofu ila kazi tunayo.
Lakini kazi mnayo.
Sina hofu lakini kazi tunayo. Ndio maana nimezungumza kwamba mchezo hautakuwa mwepesi. Mchezo ni mgumu. Tabora wamejipanga vibaya mno. Nafikiri nimefika hapa toka jana, nimeona, nimezunguka Tabora, nimejua kama Tabora wamejipanga kila idara, ila sisi tumejipanga zaidi kila idara. Sababu sisi Simba ni timu kubwa. Tunajua kucheza mipira yetu ya kibongo, tunajua tutacheza vipi, wachezaji wetu watajituma vipi. Kwanza tumesajili wachezaji wenye ubora, wachezaji wetu wanajua kwamba safari hii tunahitaji nini, wana Simba Sports Club.
Wachezaji wanajua hilo.
Kwamba tunahitaji nini safari hii.
Bwana Elie Mpanzu pia kasafiri.
Yupo na jana ameingia na mazoezi amefanya jana hapa, na anawahitaji kweli hao Tabora wenye mdomo mdomo. Anawahitaji sana Elia Mpanzu, Tabora wenye mdomo mdomo.
Kwani Tabora wana mdomo au ndo quality yao inafanya wanazungumza?
Wana mdomo mdomo sana baada ya kuwafunga vigogo wenzetu, na ndio maana inawapa jeuri.
Wao sio wanapajali kwa sababu wao vigogo waliwafunga nyinyi.
Waliwafunga vigogo wenzetu, ndio maana wanawapa jeuri. Sasa sisi vigogo zaidi ya wale.
Sasa anaamini akimfunga aliyekufunga. Sasa anaamini akimfunga aliyekufunga naye kakufunga.
Sisi ni vigogo zaidi ya wale, na ndio maana umeona mpaka sasa hivi tupo na tumewahi kupoteza mechi moja tu zaidi ya mtani wetu.
Na wamemfunga mtani wenu sasa.
Sasa wao wamemfunga mtani wetu, wamempatia, sisi hawatupatii.
Ah, kumbe wamemuotea.
Wamempatia, sisi wamemuotea.
Wamempatia, wamemuotea. Ila hawakuwa na uwezo wa kumfunga mtani wenu.
Wamemuotea, hawakuwa na uwezo wa kumfunga mtani wetu.
Kwa na nyinyi hawana uwezo wa kuwafunga nyinyi.
Hawana uwezo wa kutufunga sisi. Sema hivi, sisi tutachowasaidia wana Tabora. Kama hivi unavyoona wana Simba wengi wamejitokeza, tutawapa mapato, sisi tutarudi Dar es Salaam na point 3.
Inatosha hiyo.
Asante.
Bwana huna baya.
Sina baya.